Wapendwa taifa la Mungu, kati ya maswali mazito yanayosumbua akili za watu ni swala kama lifuatalo: Kwa nini watu wema wanateseka? Kwa nini waovu wanasitawi? Lakini sisi tubaki zaidi kwenye hilo la kwanza. Kwa nini watu wema huteseka? Na labda tunaweza tukaimarisha hilo swali kwa kujiuliza vinginevyo. Kwa nini Mungu anaruhusu watu wema wapate mateso au wajaribiwe? Swali hilo limegusiwa na katika vitabu kadhaa vya Agano la Kale. Kitabu kimoja ni kitabu cha Ayubu, ambaye alikuwa mtu mwema, alitenda mema, lakini akakabiliwa na mateso makali. Na katika mateso yake yale, rafiki zake na hata mke wake wakamshauri amtukane Mungu, amkufuru Mungu kusudi afe. Lakini Ayubu hakusikiliza ushauri wao mbovu, akaendelea kubaki katika imani sahihi, imani takatifu na ufuasi mnyofu. Mwingine aliyekuwa mtu mwema, mwadilifu, mcha Mungu ni Tobiti. Somo letu la kwanza leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Tobiti. Tobiti naye alikuwa muumini, mcha Mungu, mtu mwema, mtu aliyejaa upendo, huruma na matendo mema. Pamoja na hivyo, bado Mungu ameruhusu Tobiti apate mateso, apate majaribu. Sasa watu wenye akili nyepesi nyepesi wanaweza kukufuru na kusema huyu Mungu anayeruhusu watu wema wapate shida, wapate mateso, wahangaike, ni Mungu wa namna gani? Na inawezekana hata wewe unayenisikiliza ukashawishika kuuliza swali la kijinga namna hiyo. Nalisema ni swali la kijinga kwa sababu haliakisi imani iliyo sahihi, imani iliyo bora, imani iliyo nyofu na takatifu. Pamoja na majaribu aliyoyapata kutoka kwa Tobiti, tunajifunza mambo mawili muhimu. Kwanza, kwamba hata katika majaribu Mungu ana mpango wake. Mungu ana anachotaka katika maisha ya mtumishi wake. Jambo la pili, hata katika kuruhusu mtu wake ajaribiwe, Mungu ni mwaminifu. Au tuboreshe kusema Mungu ni uaminifu wenyewe. Hamwachi, hamtupi, mtumishi wake, hata kama anaruhusu ajaribiwe au apate matatizo. Kwa hiyo katika majaribu na matatizo, jifunze kumtumainia Mungu na jifunze kujiuliza, je, Mungu anataka nini katika maisha yangu? Je, Mungu ana mpango gani na mimi? Maswali ya namna hiyo ni maswali makomavu na ni maswali yanayoonyesha mtu mwenye imani yenye kina. Sio imani ya tia maji tia maji. Imani thabiti, imani yenye mizizi, imani isiyotikisika. Leo ndugu zangu, hapa Kiwalani tunaungana na Wakamiliani kuadhimisha miaka 450 ya kuongoka kwa Mtakatifu Kamili wa Lelis, ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika la Wakamiliani. Mtakatifu Kamili karibu alifanana na watakatifu wengine wa zama zake. Yeye alizaliwa katika familia iliyo bora, na kama mtu wa familia iliyo bora akatafuta ni shughuli gani maishani itakayomfaa. Na kabla ya kutafuta shughuli, tunaambiwa kwamba alibangaiza maisha. Aliishi maisha kidogo holela. Hatimaye akaamua kujiunga na jeshi. Tunaambiwa kwamba Kamili alikuwa mtu wa kimo kikubwa. Kwa hiyo askari ambaye alionyesha umaarufu wa askari, ubora wa askari na uwezo wa askari. Lakini akiwa askari aliumia, na katika kuumia kwake ikabidi ajikusanye, ajitafakari. Katika kujitafakari huko, Roho wa Mungu akamgusa, akamvuvia wito wa kuwapenda wanyonge, wa kuwapenda maskini, wa kuwapenda wenye shida, wa kuwapenda wagonjwa. Yeye alizaliwa katika mkoa kule Italia ulioitwa Chieti. Aliondoka kule Chieti akaenda Roma, ambapo baada ya kujikusanya akaanza kutoa huduma kwa wagonjwa na maskini katika mojawapo ya hospitali zilizokuwa kubwa kule Roma. Na akiwa anatoa huduma hapo akapata wafuasi na kuanzisha shirika la Wakamiliani, shirika la wahudumu wa wagonjwa. Na mpaka leo mapadri wa Kamiliani wanatambulika kwa karama yao ya kuwahudumia wagonjwa. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu aliyemgusa Mtakatifu Kamili akamvuvia na kumpa msukumo kwanza wa kuimarika katika imani, wa kuimarika katika upendo, wa kuimarika katika kulipenda kanisa na kuwapenda wanadamu wenzake. Na sio tu kuwapenda, kujitoa na kuwahudumia.
Kuwaletea faraja na unafuu walio na matatizo, walio katika majaribu na mateso. Ndugu zangu, naamini mnaonisikiliza, baadhi yenu mnatoka parokia hii ya Kiwalani, ambayo ni parokia ya kwanza hapa Dar es Salaam kuanzishwa na mapadri wa Kamiliani, na wengine mnatoka katika parokia nyinginezo zinazohudumiwa na Wakamiliani. Leo tunapoadhimisha miaka 450 ya kuongoka kwa Mtakatifu Kamili, na waalika kusudi tuwaombee Wakamiliani waendelee kufuata kiaminifu nyayo za baba yao, nyayo za mwanzilishi wao, wadumishe karama aliyoiibua Mtakatifu Kamili, na wawe vielelezo vya huruma, upendo na huduma kwa walio na maskini na wahitaji hata katika zama zetu. Sisi wanajimbo kuu la Dar es Salaam tunamshukuru Mungu kwa uwepo wa mapadri wa Kamiliani. Tunawapongeza kwa utume wanaofanya hapa Yombo Dovya, wapi tena Vituka, Muhimbili na Goba Rita. Wamenitajia na Morogoro, lakini mimi nasema zaidi juu ya Dar es Salaam na Dovya wamenikumbusha. Lakini basi tukubali kwamba wako pia Morogoro, na kule Morogoro pia wanafanya kazi nzuri. Mungu awarushie mara mia kwa utume wenu. Katika somo la Injili tumesikia mahangaiko ya mitume, na yaita mahangaiko. Ni mahangaiko ya wanadamu, mahangaiko ya watu wadogo, mahangaiko ya watu wanaotafuta njia. Walikuwa wanajiuliza swali hovyo kidogo, ni nani wa maana? Na ili ujue kwamba uko wa maana, basi ni lazima utambulike kuwa mkubwa. Kwa hiyo kujiuliza ni nani wa maana, walitaka kujua kati yao ni nani aliye mkubwa. Ajabu sana, Yesu wala hawagombezi, anatambua ujinga wao, lakini anawahurumia. Anatambua kwamba bado wana safari ya kukua katika ufuasi, ya kukua katika imani, ya kukua katika uadilifu na kukua katika utume. Bila kuwagombeza, Yesu anawapa fundisho. Anamchukua mtoto mdogo, anamkumbatia na anawaambia kwamba mtoto huyo ni kielelezo cha mpendwa wa Mungu. Yeyote anayejinyenyekesha, anayejishusha mithili ya mtoto mdogo ni mpendwa wa Mungu. Sasa Yesu hasifu utoto, anasifu fadhila za mtoto. Mtoto ni mnyofu. Watoto ni kweli au si kweli? Nyie mmeshapoteza unyofu eh? Watoto ni wanyofu. Watoto ni watu Wanaojiaminisha, wanajiaminisha kwa wazazi, wanajiaminisha kwa marafiki, wanajiaminisha kwa watu wema. Lakini tuwe makini kwamba watoto wasifanywe wajiaminishe kwa watu waovu. Watoto katika unyofu, katika uadilifu, katika wema wao wana haki na wanastahili kulindwa, kutetewa, kutunzwa, kuhifadhiwa na kupendwa. Huo ni msisitizo ambao zama zetu hizi ni muhimu, lakini ni msisitizo ambao tayari tumeshaupata kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto kwa uonyofu na uadilifu wao wawe fundisho kwetu wote, kwani kwa kufanana nao katika fadhila tutaweza kutumainia kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu amewaita watu wake, wafuasi wake, na kuwapa fundisho kwamba ukuu wa kweli unapatikana katika kujishusha, katika kujinyenyekesha, katika kutumikia. Na Mtakatifu Kamilo akishaongoka alichagua maisha ya unyenyekevu, maisha ya kuwatumikia wengine. Tunaombwa tufuate mfano wake, tumwongokee Mungu na tuwatumikie wenzetu kwa unyofu, kwa upendo na uadilifu. Tumwombe Mungu aendelee kuwaita watu wema na watakatifu wanaofanana na Mtakatifu Kamilo ili waujenge ufalme wake. Amani ya Kristo iwe nanyi. Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.